Moja ya tuhuma ambazo zimekuwa zikiendelea kumkabili Pdiddy zimefanya hata wale watu ambao walikuwa karibu na yeye kuto kuaminika na baadhi ya makampuni makubwa ya kibiashara. Wiki iliyopita kulikuwa na stori ya kampuni ya kutengeneza kinywaji cha Silo kilikuwa kipo katika kikao cha kumtoa Diddy katika ubalozi wa kinywaji hicho, na wengi wa kikao hicho walipendekeza dili hilo apewe 50 Cent. Pia na aliyekuwa mtoto wa kwanza wa kiume wa Pdiddy na yeye alitiwa hatiani kwa tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa Pdiddy alitiwa hatiani kwa kesi zilizokuwa zinafanania na baba yake, ikiwemo unyanyasaji wanawake kingono, kujihusisha na usambazaji wa video za ngono. Pia aliyekuwa mmoja wa watoto wa Pdiddy aliyekuwa balozi wa nguo za watoto kwa brandi ya HDP Fashion. Sasa mtoto huyo wa Pdiddy naye amevuliwa ubalozi kwa tuhuma ambazo zimeendelea kumkabili Pdiddy ambaye ndiyo baba wa mtoto huyo. Na dili hilo amepewa mtoto wa Chris Brown anayeitwa Missroyal. Unaambiwa dili hilo ni dili la zaidi ya bilioni 100. Du, hatari sana. Sasa hizi ni moja ya stori ambazo zimeendelea kumeki headline kwenye vyombo vya habari vya huko Marekani. Kama unavyoweza kuona, mtoto wa Pdiddy wa kiume ametiwa hatiani. Pia kuna mtoto wa Pdiddy mwingine ambaye amevuliwa ubalozi, na ubalozi huo amepewa mtoto wa Chris Brown ambaye anaitwa Missroyal. Unaambiwa dili hilo ni dili la zaidi ya bilioni 100 ya vitu kama hivyo. Sasa tuendelee tu kusubiria tujue hatima ya Pdiddy ni nini. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.